Haijachukua.
Na nilikuwa nataka kwa hawa wangu, Mungu ni mwaminifu. Hawa jamaa watatu, huyu na huyu na huyu, ndio wamekuwa na shida, lakini naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Tushawaombea na naamini ya kwamba hii boma Mungu anaenda kukuza na Mungu anaenda kuwatembelea. Aliyefungua alikuwa huyu, alafu baadaye akawa huyu, alafu baadaye akawa huyu. Kwa hivyo tunakataa hiyo madhabahu kwa sababu itaweza endelea mpaka kwa wengine. Na kupitia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ni mwaminifu. Nataka mpigie kwa makofi. Pigako tu makofi. Pigako tu makofi. Haya. Mungu ni mwaminifu, wacha Mungu awabariki, awatendee mema. Hapa ni Turkana, kumbuka. Hii ni maeneo ya Turkana. Sehemu ya Lokichar tumeingia Ngamia 1 kwa mafuta, sehemu za ndani kabisa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hii ni Injili mashinani. Kumbuka ni Injili mashinani. Na hii Injili mashinani tunataka watumishi wa Mungu muingie huku ndani. Mfanye kazi ya Mungu mnapokutana na hawa mama kama hawa shanga. Msishangae, hizi ni kawaida pande huu, na naamini ya kwamba inakuwa ni baraka. Kwa hivyo kutoka hapa jirani mnachukua mtakani ndio mfikie jirani. Jirani wa karibu, wewe ndio unajua Kiswahili. Jirani wa karibu ni kilomita kama ngapi ndio utafikia jirani? Ni kilomita kama 3, 2. Okay. Ni kama kilomita 2 ndio utaweza kufikia kwa jirani kwa haya maeneo. Kumbuka sehemu ya kwanza ilikuwa kilomita 5, 4, lakini hapa kilomita 2 ndio unapata jirani. Kwa hivyo hawa wako hapa tu, nyumba yao ndio ile, na naamini ya kwamba mahali wanaishi. Nafikiria cameraman atanipata kidogo. Hii ndio sehemu wanaishi. Kuna maeneo hapa kama zizi ya ng'ombe kwa huyu mzee. Huyu mzee mlisema anaitwa Loyomo. Huyu mzee mwenyewe, mzee Loyomo, hebu amka kidogo. Kuja. Nitembee na mzee Loyomo. Huyu ndiye ametualika hapa. Huyu mzee Loyomo huyu. Kwa hivyo mzee, hii area umekaa miaka ngapi? Miaka mingi sana. Sasa tutaangalia hivi. Okay. Sasa hapa ndio kwa mzee Loyomo huyu, na hii ni zizi ya mbuzi. Pale juu cameraman atakuwa anakuonyesha kidogo. Na tunashukuru huyu mzee kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Hii ni mji yake na hawa ni watoto wake. Kwa hivyo ndani humu ni gari haliwezi ingia mchanga. Kwa hivyo kama kawaida inatubidi tutembee na pikipiki tunaingia huku ndani, na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo wacha Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwatendea mambo mema kabisa. Mzee, Mungu akubariki na Mungu akatenda yaliyo makuu. Kwa hivyo napenda cameraman, songa karibu. Huyu mzee ashukuru Mungu hata kwa lugha yake ya Kiturkana na mama. Leta pia mama ataongea tu Kiturkana afika hapa, naamini ya kwamba itakuwa baraka. Kwa hivyo utashukuru tu, zungumza tu kwa kusema tu asante.
Asante.
Kwa lugha yako ya Kiturkana unawaambia watu namna gani? Na pia ongea kidogo jinsi huyu mtoto, hawa watoto vile wamekutesa. Karibu.
Ni kolong kaboliatar ayong. Ni kolong alomit.
Njoo, njoo wewe utatusaidia hapa kwa Kiswahili kidogo. Yale anasema utuambie kwa Kiswahili, maana kuna wale wanatutazama na wanataka kusikia hii maeneo ni ya wapi. Karibu mama. Karibu, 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 karibu. Haya. Karibu. Wacha tuanze na mzee. Kuja hapa, kuja simama. Yale mzee anaongea kwa Kiturkana, wewe utakuwa unayaongea kwa Kiswahili. Sawa sawa. Haya, karibu baba.
Alomit kolong anaya anapei lokojokon ana.
Alikuwa anaishi hapo
Ngesi kolong esiakina ibore ngide kang.
Ndio hii kitu ilianzia.
Atowuoto jik ne.
Ndio akaama.
Adaru tolim ayei. Atowuoto ne kerika ngimaka nguni lokon lo.
Akakuja hapa akanini
Ayei tokona jik emakapei lo kawi ngirwa tokona kakan tokona ne.
Ndio hiyo nini yake mahali alikuwa anaishi mwaka moja.
Ngimaka ng'omon.
Hiyo ni
Ngesi eya neke.
Ndio anaishi hapa.
Talo kolong adekakinotor ngide kang, adekakinor lo ngaren ayei ama ngimaka ngikan tokona.
Na hiyo siku huyo wa kwanza wakati alifungua mwaka 5.
Barikiwa sana. Na mama unasema namna gani?
Boye bala.
Kibarikinit iyong.
Robo atamar isiakinete kolong ngide deke anapita alo.
Yau jik nakopin na tokona
Anasema hii ugonjwa ilianzia huko Lopur mpaka tukaleta hapa hivi.
ngesi ngimwakae alukwain
Ndio hiyo miaka 5. Ndio tukakuja mpaka hapa na Kulasi ndio tukakuja.
Okay.
Anasema hiyo miaka 5, 4 hapa, moja huko.
Okay. Wacha Mungu awabariki. Alafu mzee ulichuaje pastor? Nani alikwambia kuhusu pastor?
Akili moja wa pastor. Ndiye ya pastor. Atiyenie kwa pastor.
Alimokini Akuj.
Akuj bon kilimokini sua alokichan.
Akuj kolong kalimokini jik atoriko jik kedodik ikoku nabo kangiro
Akuj tangole
nakaatokeng angole nakaatokang ngina. Atoriko Akuj kedodikini iyong nakaatokang.
Anasema nini?
kiyau iyong.
Anasema alijulia kwa nani? Kwa Kangiro. Kangiro ni dada wake. Ndio aliniambia hivyo wao. Na kuna pastors wenye anafanya hii kazi. Twende ndio mpate, ndio hii ashughulikie mambo ya shida. Ndio akakuja.
Mungu awabariki. Mungu atawaponya. Sawa sawa. Mungu atawaponya mama pia, Mungu atawaponya. Watoto wako salama. Sawa sawa.
Pia kutangalekini ya imete tu benya ataka.
Haya. Haya. Neema ya Mungu.
Kingarakini iyong.
Mtazamaji wangu, acha tufikia pale, wacha Bwana awabariki, awatendee mema. Hii ni Injili Mashinani, na naamini ya kwamba Mungu atatenda yaliyo makubwa, kwa maana kuna mambo mazuri sana Mungu anaendelea kuyafanya. Kuna vitu vizuri sana katika jina la Yesu Kristo, na naamini ya kwamba kibali kinafanyika kama hii jamii, jinsi nimewaambia tukianza kwamba watoto wote wamekuwa wenda wazimu, lakini Mungu ameanza kuwatembelea, na nashukuru Mungu kwa sababu saa hizi tunakaa na wao, wanacheka.
Erike ekaas lo ka ilope, mam Bukoba, kebunakis ngakipik, ilipa Akuj make alotai.
Hata ukiwatazama saa wameanza kutabasamu, unaanza kuona kuna kitu Mungu anafanya juu ya maisha yao. Kwa hivyo shalom shalom, acha Bwana wabariki. Turudi pande hii. Haya, cameraman, sisi
Moi.
Amen.
tunasema bye bye.
Amen. Kama unavyoelewa jinsi huku kwetu nyumbani vile inavyokuwa, haya ndio maeneo tunapoishi. Usistaajabu ni kwa nini iko hivi, maumbile za Mwenyezi Mungu. Ili nyumba tunaishi wakati wa mvua tunakaa ndani, but wakati hakuna mvua sisi tuko nje. But afya na fanaka na kila kitu ambacho Mungu anapeana kwa wengine, kwa wale wazuri na kwa wale wabaya, tunazipata sawa. But shida Mungu peke yake ndio mtatuzi. Ndipo tukafika kiwango ya kutafutana na Bishop Moyale mahali aliko, ili Mungu aweze kutusaidia kupitia yeye. Tunashukuru wenzetu watazamaji ambaye mko maeneo za mbalimbali, Australian, USA, wapi wapi, mwajue nchi tunapoishi sisi. Ingawaji baadhi sisi ni baadhi ya Kenya, lakini huku ndio tunaishi. Huku ni maeneo ya Nakukulasi karibu na Ngamia One. Gari huku haipiti hata.
Mambo.
Hii ndio zizi la mbuzi, but ngamia zinakaa nje na ng'ombe hazilalangi, hazitengenezewi, ni ile ndogo ndogo peke yake, zile za kukamuliwa ndio zinajengewa zizi kama hii. Haya ndio maeneo tunaishi, ni maeneo za nyumbani. Kwa hivyo tunashukuru watazamaji wetu, karibuni tena siku nyingine mtakapotembea Turkana County, tutawasiliana, tutaonana kwa majaliwa za Mwenyezi Mungu. Bye bye.